Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Moja kati ya post katika mitandao ya kijamii zilizotrend leo Septemba 13, 2017 ni posti ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, Haji Manara. Wote tunafahamu kuwa Simba na Yanga ni watani wa jadi, hivyo huwa ni kawaida sana Haji Manara kukuta anawatania Yanga katika social network. Haji Manara leo ameposti picha ya taarifa kuhusiana na Yusuph Manji kunyang'anywa na serikali shamba lake la Kigamboni baada ya kushindwa kuliendeleza. Kama utakumbuka vizuri, sehemu ya shamba hilo Yusuph Manji aliwapa Yanga wajenge uwanja, hivyo kwa sababu limechukuliwa na serikali, ina maana Yanga pia wamepoteza eneo lao. Baada ya Haji Manara kusikia taarifa hizo, akaposti Instagram kwa utani na kuandika, "Da, kwa hiyo zile porojo za Gongowazi kujenga uwanja mkubwa kuliko wa Wembley zipoje? Ha, imebaki story, ndio tabu ya vya bure shubamiti." Posti ya Haji Manara kuna baadhi ya watu wameielewa tofauti na kuhisi hiyo kama kejeli kwa Manji ambaye yupo matatizoni kwa sasa na kuanza kucomment vitu tofauti. Inawezekana Haji Manara hawakumuelewa vizuri na akajibu comment kwa wale wanaodhani kuwa ameandika kumkejeli ama kumbeza Yusuph Manji. Nyie watu mnapenda upotoshaji hata katika jambo lililo wazi. Nilichoposti ni utani wangu kuhusu Yanga kukosa uwanja na hakuna kokote nilikombeza Manji kwa mtihani unaomkumba. Kitu nilichoposti kipo wazi, alafu mnajitia hamnazo. Sijawahi kumdhihaki yoyote aliye katika mtihani kozi sijui kesho yangu, ila sitaacha kusema uwanja mliotutambia umeota mbawa. Hairudini bondeni mkahangaike na magugu maji. Kwa updates za sports news, hard news, breaking news, usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Facebook na Instagram ni kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, na Ayo TV kwenye Twitter. Mimi naitwa Rama Mwelondo.